Nasi tupo kwenye ibada maalum na misa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Diocese ya Kaskazini usharika wa Moshi mjini. Kinachoendelea sasa hivi unachokiona hapa ni wananchi mbalimbali wanakuja kuaga mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Abraham Mengi. Watu wamejitokeza asubuhi ya leo, ikiwa sasa hivi ndio kwanza tu saa 2:21. Watu wanaaga, watu tunaanza na watu ambao walioko nje kwa sababu watu ni wengi sana. Zoezi zima sasa hivi ni la kuaga, na tumepata utaratibu kutoka viongozi wa ibada, tumepata taratibu kutoka MC wa shughuli hii Deogratias Riunga ambaye ametuelekeza nini ambacho ndo kinafuata. Misa yenyewe itaanza saa 7 mchana, lakini kwa sasa hivi ni zoezi tu la kuaga mwili. Kwa hivyo waliokuwa nje ambao ndo wako wengi wanakuja. Utaratibu ni kwamba watu wanakuja kwenye mstari moja, wanaaga Benjamin, wanakuja wanaaga, alafu wanazunguka wanatokea mlango wa nje, ili tusilete vurugu, ili tumalize.
Mlango wa nje.
Kila mtu atapata nafasi ya kuaga mwili huu, kila mtu atapata nafasi ya kumuona na kumwambia kwa heri. Ndio maana aliona iwe zoezi la kwanza, ili tukimalizana nayo tumalize na ibada moja kwa moja, tuelekee Machame Nkuu ambao ndo patakuwa malazi yake ya milele.
Kabisa kabisa, Machame Nkuu Kisereni huko, ambapo ni nyumbani kwa wazazi wake,
Amina. Ndio huko ndio nyumbani kwa wazazi wake, kwa Abraham Mengi, makaburi ya familia.
ambapo kwenye makaburi ya familia yale. Naam.
Kumbuka kwenye historia yake anasema walikuwa na ekari moja, kama umesoma kitabu chake cha I Can, I Must, I Will.
I must, I will. Ndio.
Alikuwa anasema familia ilikuwa na ekari moja tu, hako ekari moja ndio ilikuwa mali ya baba yake.
Naam.
Kwa hivyo hapo ndio kwa Abraham Mengi, ambapo ndio palitengenezwa vizuri na kakake Dr. Reginald Abraham Mengi anajulikana kama Elitare. Elitare ndio alimtengezea hiyo sehemu, alitengeza hiyo sehemu, na hata Dr. Mengi aliwahi kusema kwamba utajiri ulianza kwa kakake Elitara Mengi, ambaye ndio mwenye ile hoteli ya Salsa Nero pale karibu na pale tulitoka jana Nkweseko kule.
Nkweseko kule, naam.
Yeah. Kwa hivyo familia ya Elitare Mengi ambaye ndio mkubwa, kaka mkubwa wa Dr. Reginald Mengi kwenye makaka. Lakini kwa sababu familia yao walikuwa watoto 7, mkubwa kabisa ni mwanadada aliyefariki anaitwa Mariam, ndo alikuwa Miriam, ndo alikuwa dada yao mkubwa. Walikuwa na madada kama watatu wanne, alafu ndio wakaja makaka. Kwa hivyo kwenye wakaka Elitare ndio.
Naam, utapata kuona kuna picha hapo imeweza kupita mtazamaji.
Yeah.
Ni mmoja kati ya waigizaji, yule dada ameweza kupita hapa.
Na
Tungepata kuiona tena mara ya pili tungeweza kuona vizuri. Unajua katika msiba huu wako ambao waigizaji, wako wasanii mbalimbali, kwa maana yake wanamuziki, wako viongozi wa siasa, wako viongozi wa kiserikali, wako wananchi. Kwa namna moja nyingine tutapata fursa ya kuweza kuona wale ambao watakaobahatika kupita hapo kuweza kuaga.
namwona Abdieli amesimama, sijui ana shida au ndio anaenda
Nadhani anaenda katika eneo lake la kuweza kuketi, kwa sababu umeanza wale wa nje kuingia, alafu watakuja wale wa ndani.
Huyu unayemwona amekaa karibu na Regina Mengi ndio Benjamin Mengi, ndio mtoto wa mwisho na ndio aliyebaki kutoka watoto wa Abraham Mengi.
Benjamin Mengi ndio. Naam.
Yeye ndio aliyebaki kabisa. Kwa hivyo huyu ndio amebaki kama Mengi kutoka wale watoto wa Abraham Mengi. Ni mtoto wa mwisho ndo alikuwa anamfuata Reginald Mengi. Kwa hivyo ni msiba mkubwa sana, yeye kama mtoto wa mwisho, lakini ameona ndugu zake wote wakitangulia mbele ya haki.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Na unaweza ukapata kuona idadi ya watu ni kubwa na wanazidi kuingia taratibu taratibu wakiwa wanapita katikati kanisani hapo kwa ajili watapita mkono wa kulia baada ya kumaliza kutoa heshima zao za mwisho.
Ndio.
Wako wale ambao watakwenda Machame Nkuu Kisereni kwa ajili ya kwenda kushiriki ibada ya mazishi kwa maana ya mara ya mwisho katika kuzika, lakini hapa wanafanya swala zima la kuweza kuaga mwili.
Nakumbuka wakati naanza kabisa kufungua live ya leo, niliona umati wa watu wengi wakiwa pale nje wakiwa wanasubiri mwili uingie, alafu wao ndo wakaingia kanisani. Na mwili ulipoingia kanisani, nikaona pia baadhi ya waombolezaji ambao walikuwa wamekaa pale pembeni wakanyanyuka kwa heshima. Nilijaribu kumuuliza mtu ni kwa nini walisubiri mpaka mwili uingie ndo wao waingie, wakaniambia hapana, ile ni heshima, kama ambavyo tunasubiri viongozi wengine waingie, kama protokali, tumefuata protokali, akishaingia ndo sisi tutaingia, tutaanza kukaa na tutaanza kufanya process ya kuaga, umeona. So ni kitu ambacho nimekiona tofauti kabisa na watu wa Mengi, jinsi ambavyo wanampa heshima Dr. Reginald Mengi, na leo wameionyesha, wamejaa wengi sana hapo nje kanisani kwa ajili tu ya kuaga. Wamekuja mapema sana kabla ya saa 12 kamili. Sisi tulipita hapa tayari palikuwa pamejaa watu walikuwa wanasubiri hii shughuli ianze.
Ni watu wameguswa sana ukizingatia kwamba leo pia ni siku ya kazi, ni siku ya Alhamis, ni asubuhi.
Kabisa kabisa kabisa, lakini wamejitokeza mapema mno.
Moshi inajulikana kwa kuwa wachapakazi ndio, lakini watu wamejitokeza mapema kabisa ili kuja kushiriki kwenye liturujia na kuja kushiriki kwenye maombi, kuja kumwaga, kuonesha ishara ya heshima na upendo.
Na upendo wao, naam. Alafu na alichokuwa nakizungumza Sam Isagon hapa kwamba watu wamekuwa wakionyesha heshima, kuheshimu, vile vile sambamba na kile ambacho tumeweza kushuhudia jana. Wananchi walikuwa wamekata majani, wananchi walikuwa wamechukua kanga wanatandika, wananchi wengine walikuwa wanataka kuligusa lile gari tu. Ni upendo. Na kuna mmoja wa watu alishai kusema, mmoja kati ya watu nukuu mbalimbali, alikuwa anasema kuna namna ambavyo unaweza usimpate yule anayetutoka katika kumuona kwa maana ya macho.
Ndio.
Wataalamu wa mambo na wanasema kwamba lakini ukitaka kugundua mtu yule yupo anaishi, utamkuta kwenye mioyo ya watu.
Naam.
Yaani kwa maana sasa hivi ukimtafuta Dr. Reginald Mengi katika namna ya kuweza kumuona akiishi hapa sasa hivi kwa macho ya kawaida huwezi kumuona, lakini utamuona katika mioyo ya watu, namna vile ambavyo watu wanaelezea umeweza kuguswa.
Kwa wote ambao wanaopita hapa, wote ambao wametenga muda kuja, yupo anaishi kwenye mioyo yao.
Naam, yupo kwenye mioyo yao, ndio maana wamechukua nafasi ya kuweza kupita. Kwa hiyo naam,
Labda nikupatie historia kidogo ya yale majani. Yale majani yanajulikana kama sale. Yale majani yanajulikana kama sale, na kwa Wachaga ni majani ya muhimu sana ya ishara ya upendo. Yale majani, Sam na Benjamin, ni kwamba tukikosana, nikija na majani nimebeba ya sale, huna budi isipokuwa kunisamehe. Yaani hiyo ni ishara, ni kama ambaye niko mbele ya Mungu.
Sio kwamba walikuwa wameweka barabarani, ila pia walikuwa wanaya wave, wanayashangilia hewani, wanapiga kelele wakiwa wameshika yale majani.
Yes. Ni kuonesha kwamba wanamwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Wanashika majani ya sale kumwomba Mungu amsamehe madhambi yake ya duniani. Mwenyezi Mungu ampokee Dr. Reginald Abraham Mengi. Kwa hivyo ni ishara kubwa sana kwa Wachaga, ni ya heshima kubwa sana.
Ndio.
Kwa hivyo tutaiona leo wakati tutakuwa tukielekea Machame Nkuu.
Alafu sambamba na hilo nimeweza kama utakumbuka kuna katika mahojiano ambayo ilifanyika, nilipata fursa ya kufanya mahojiano na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Anna Mghwira.